Suluhu. Laban Shaban, NTV, kutoka kaunti ya Kitui.
Asante Laban kwa taarifa hiyo. Tukisonga mbele ni kwamba idara ya ujasusi itasimamia shughuli ya upasuaji wa mwili wa aliyekuwa mwakilishi wadi wa Kariobangi Kaskazini Joel Munuve hapo kesho asubuhi katika hifadhi ya maiti ya Lee. Hatua hii ni kutokana na utata unaozingira kifo chake. Mwanapatholojia mkuu wa serikali Johansen Oduor ataongoza shughuli hiyo katika hifadhi hiyo mwendo wa saa 3 asubuhi na kuwashirikisha mwanapatholojia wa bunge la kaunti ya Nairobi, familia ya mwenda zake na serikali ya kaunti hiyo ya Nairobi. Wito umetolewa kwa umma kusubiri tangazo rasmi kuhusu kiini cha kifo cha mwakilishi wadi huyo.
Today in the morning, we had a very long and fruitful meeting with the DCI Homicide, where we have laid an elaborate process which will clear any suspicion, which will clear any doubt, which will bring closure to the cause of death.
The homicide unit within the DCI has taken over the case. It is going to lead the postmortem for tomorrow at from 9 a.m. The postmortem will be done here. The pathologist from all the pathologists who are supposed to be present here from the family, from the county, and also from the government pathologist is going to be here.
Na mtazamaji, mbali na hayo, kwingineko ni kwamba mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro amemkosoa Rais William Ruto kutokana na tabia ya kuendelea kukopa madeni, akisema kuwa ni tishio kubwa kwa uchumi wa nchi na linazidisha matatizo zaidi kwa wananchi.